Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida Jumapili huwa tuna darasa kupitia kipindi cha Zoom ambacho kimeasisiwa na ndugu zetu wa Tisona. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama wanavyopamba mambo ya Mwenyezi Mungu, na sisi wenye kushiriki kwa kutoa, kwa kusikiliza, kwa kupongeza, kwa kusambaza, kwa kueneza, kwa kila ina njia, kwa kukosoa. Mwenyezi Mungu awajaze kheri insha Allah na tutakabalie. Na kabla ya kuanza darasa huwa tuwaombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu atatulie dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu abarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, waliokuwa masomoni Mwenyezi Mungu awafikie katika masomo yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana na kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na sisi wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atuongozee njia njema, awarudishe kwake yeye maradan jamila. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokuwa safarini Mwenyezi Mungu awarejeze salama, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Na waliokuwa ni sababu ya haya kufanyika, wazee wetu, walimu zetu waliokuwa hai, Mwenyezi Mungu awape afya njema na umri mrefu katika taa, na waliokufa Mwenyezi Mungu hata warahamu, awasikilizie mema yao insha Allahu taala. Tuko katika mlango wa kuelezea swaumu na tumeelezea vigawanyo vya swaumu, tukaeleza swaumu ya faradhi. Sasa twaingia kuielezea swaumu ya sunna. Swaumu ya sunna yagawanyika sehemu tatu. Swaumu ya sunna ni sehemu tatu. Kuna swaumu ambayo kwamba hukaririka kwa mwaka, yani haiji mpaka mwakani. Ukipata mwaka hunu ndo huipati tena mpaka mwakani, ukiikosa ndio umeikosa mpaka mwakani. Kuna na swaumu huja kila mwezi, once a month. Hii ni ya kwanza, ni once a year. Hii ya pili once, yani fi kulli sana mara la yatakarar, katika kila mwaka mara moja, hairipiti. Na kuna saumu nyingine katika kila mwezi mara moja, hairipiti. Na kuna saumu nyingine kila wiki. Saumu aina ngapi? Aina tatu zinaokuja katika kila mwaka ni kama saumu ya Arafa. Saumu ya Arafa ni saumu ambayo kwamba ina umuhimu sana, ina umuhimu sana. Katika umuhimu wake ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kwamba saumu ya Arafa yukaffiru sana, ahtasibu ala Allahi, natarajia kwa Mwenyezi Mungu an yukaffira sanata almadhiya wal atiya, ifute dhambi za mwaka uliopita na mwaka utakaokuja, yani miaka miwili. Saumu ya Arafa ni saumu inaofungwa yaumu Arafa, siku ya Arafa. Lakini wanazuoni wakatuelezea hii yaumu Arafa, wakatwambia ni siku ya mwezi tisia wa mfungo tatu. Bal ukienda kwenye sherehe za kuelezea mwezi tisia wakaelezea kwamba ni mwezi tisia wa mfungo tatu kwa yule atakayekufunga, sawa mahujaji kule wamesimama au hawajasimama. Yani yamaanisha sawa wao watakuwa kwao ni mwezi 10 au kwao ni mwezi 8, wewe ndo kwako ni tisia, tukadirie wewe umetangulia, utafunga. Na haya si masala ya utesi, lakini ni masala lau dakakta wa tamaanta, lau utaketi ukaangalia kwa undani na kwa uzuri nususi zilivyokuja, Huwezi kubatilishia watu swaumu ukamwambia nyinyi mwafunga leo, leo mwezi 10, mahujaji wameshatoka Arafa. Swaumu haina fungamano na kusimama, ina fungamano na tarehe. Ile tarehe, unajua kuna nukta moja watu hawajaifahamu katika Arafa, na napenda watu waifahamu vizuri sana. Hii ni nukta. Sisi tuendao Maka, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mwakani sote ni wenye kwenda. Walokwenda Mungu atakabalie na wapeleke tena, na sisi ambao hatukwenda Mungu atupeleke na tutakabalie. Tunapokwenda Maka, kwa sababu Arafa, ukitaka kuifasiri Arafa ni siku ya kusimama. Arafa ni sehemu, Arafa ni siku, na Arafa iko kabla ya Uislamu. Lakini hatuna haja hizi tafsiri zote. Twendeni, Arafa ni sehemu, sawa sawa. Wakati tumekwenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea hija, alhajju ashhurun ma'lumat. Hija ni miezi maalumu, kwamba kuna miezi hii ndio ya hija, isokuwa hiyo miezi hata ukihiji haituruhusiwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia alhajju Arafa, hija yote ni kuipata Arafa. Tumefahamiana hapa vizuri? Hija ina miezi maalumu, lakini hiyo miezi maalumu kuna kitu maalumu ukikipata katika hiyo miezi maalumu wewe umepata hija. Ni kitu gani? Alhajju Arafa, hija ni Arafa. Tamam, hija ni Arafa. Sasa inapokuwa hija ni Arafa, hii Arafa twende lini? Kwani hii Arafa ni siku fulani tu huitwa Arafa au siku zote iko Arafa kama Arafa? Siku zote iko kwenye Arafa. Sasa sisi twataka kuipata hiyo Arafa, twende lini? Mimi niko Maka mwezi kwanza mfungo 3, nafaa kwenda Arafa nikapata hija? La. Sasa niende lini? Ni lazima niangalie tarehe. Yule aliyoko Maka hendi Arafa bila ya tarehe. Kwa nini wewe usiokuwa Maka ufunge Arafa bila tarehe? Hebu kuwa na mimi na kwa akili, kwa utulivu, usiwe mkali, usitukane, mimi nakuelezea, hunu si wahi, ni maelezo. Waona yakubalika katika akili, ahlan wa sahlan. Waona hayakubaliki, ni hatia mwenyewe, siji kugombana na wewe. Hawa wote waliokwenda hija, kwa nini wasende Arafa na Arafa iko kule? Wakasema zahma bwana, mimi nendao mwezi pili, mwezi kwanza mfungo 3, mwezi pili, mwezi 4, mwezi 5, mwezi 6, mwezi 7, mwezi 8, mimi watanende Arafa nitakuwa mmeipata hija. Yana tarehe hiyo itafuta. Kwa nini? Kwa sababu usipokwenda kwenye tarehe hiyo hujaipata hiyo hija. Hata kama umepata Arafa, umekwenda Arafa, lakini Arafa ukaenda tarehe sio, huipati. Sasa yeye alokwenda Maka henda Arafa kwa tarehe, mimi sokwenda Maka nifunge Arafa bila tarehe. Hele ungile akilini haya maneno haya. Wewe umekwenda Arafa, kwa nini uende leo? Hakwambii kwamba leo kwa sababu Arafa iko. Leo ni mwezi 9. Ha? Hebu rudia tena. Kwa nini uende leo? Leo mathalan mara hii ni watu wameenda Alhamisi. Kwa nini wasiende Ijumaa? Si ni bora? Pata Arafa katika Ijumaa ni bora. Si nendeni Ijumaa jamanini? Kwani ikifika Ijumaa mwezi 10 si katika ashhurul haji? La, ni katika ashhurul haji. Twendeni Ijumaa, haiwezekani. Kwa nini? Lazima mwezi 9. Sasa endao Arafa henda mwezi 9. Mimi nataka nifunge si mwezi 9. Umenionea? Lakini wewe ukiona kwamba sawa ufunge mwezi 8, mwezi 7, mwezi 10, ahlan wa sahlan. Kwa hiyo Arafa ni mwezi 9. Ni sunna kufunga siku ya Arafa kwa kila ambaye hakuhirimia kwa hija. Na hii Arafa ni sunna kuilipa kwa wale wenye udhuru. Wanawake walikuwa kwenye siku zao, mtu alikuwa safarini, mtu alikuwa mgonjwa, aweza kuilipa.
Kwa hiyo saumu ya Arafa haikariri, huja mara moja tu. Saumu nyingine ni Tasua na Ashura. Nini maana Tasua? Tasua ni tarehe 9 ya mwezi ya mfungo 4. Ashura ni tarehe 10 ya mfungo 4. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifunga Ashura, hakufunga Tasua. Alisema tu la in huyitu ila qabilin la asumanna tasi, nikiwa hai mpaka mwakani nitafunga Tasua na kuokolewa. Wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'a al'adhabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyukum adhim wa idh faraqna bikum albahra faanjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Mwenyezi Mungu alimwangamiza Firauni na kaumu zake, akamwokoa Nabii Allahi Musa na kaumu zake siku ya Ashura. Mayahudi wakawa wafunga, wakasema Musa alifunga. Mtume swalla sallam akasema nahnu ahaqu bi Musa minhum, sisi ni ya haki kwa kumfuata Musa. Hapa kuna maelezo mengi sana. Kuna watu unapozungumza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuja kuilazimisha tu Ashura, asielezee na maelezo yake. Alipogura kwenda Madina akawaona na Mayahudi nao wafunga, akawaambia ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu, hii ni siku gani nyinyi mnaofunga? Wale wakamwambia, ambao hakuna hadithi ilokuja Maka ya kuelezea Mtume swalla sallam alikifunga Ashura kwa kuwa Musa na yeye alikifunga. Hadithi iliyoko ni wakati huko Madina alipowauliza Mayahudi, Mayahudi wakamwambia twafunga kwamba Nabii Allahi Musa alifunga kwa kufurahi kuokolewa na Firauni yeye na kaumu zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maqulatuhu almashhura, maneno yake yalikuwa maarufu, nahnu ahqqu bi Musa, sisi tuna haki zaidi ya kumfuata Musa au kumfurahikia Musa, minhum au minkum, kushinda nyinyi au kushinda wao. Na ikiwa hukuweza kufunga Tasua, asli ni kufunga Ashura. Hii Tasua imewekwa ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipendelea aifunge ili atafautiane na Mayahudi, kwa wao Mayahudi wafunga nini? Ashura peke yake, yeye aonekane kuna tofauti kwamba yeye wafunga Ashura na Tasua. Sasa ndio akasema mimi nikiwa hai nitafunga tasi na Ashir. Wanavyuoni wakatwambia waweza kufunga tasi na Ashir, naweza kufunga Ashir na 11 na 11, yani mwezi 10 wa mfungo 4 na mwezi 11. Alafu kuna saumu ambazo kwamba zaja kila katika mwezi, hazipatikani ila kila mwezi. Saumu kama hizi yatakararu bitakaruri shuhuri, hukaririka kila mwezi ukija, haizina mwezi maalumu, katika kila mwezi zapatikana, ila nyingine kuna miezi mingine haipatikani. Mfano ka ayamil bidhi, kama hizi ayamil bidhi. Ayamil bidhi zimeitwa maarufu kwa ayamil bidhi, na asli ni layalil bidhi, ni masiku meupe, lakini ndio zaitwa Kiarabu ayamil bidhi kwa sababu ule usiku huwa na mwangaza mpaka ukafanana na mchana. Hii ni kufananisha. Kwa nini zisiitwe layali bidhi? Kwa sababu asli ya usiku ni giza. Sasa wewe useme usiku mweupe, usiku ni giza, kisha mweupe. Sasa mchana ni mwangaza, ndio ikaitwa ayamil bidhi. Nayo ni mwezi 13 na 14 na 15 ya kila mwezi, ila mfungo tatu mwezi 13 haifai kufunga. Lakini Yani hizi ayyamil bidh utazipata katika miezi yote, ila kwenye Ramadhani hakuna, sababu kuna Ramadhani. Na mfungo tatu haipatikani mwezi 13, ni haramu kufunga, utapata 14 na 15. Kadhalika kuna na al-ayami sudi wa hiya yaumun masiku meusi, mwezi 28, 29, ima mwezi ukiandama na mwezi kwanza, haukuandama na mwezi 30, siku tatu za kati na siku tatu za mwisho. Hizi ni swaumu ambazo kwamba zapatikana kwa kufunga katika kila mwezi. Kuna na swaumu zapatikana kila wiki, kila wiki, nao ni swaumu ya Alhamisi na swaumu ya Jumatatu, Jumatatu na Alhamisi. Na hizi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayamul bidh, mwezi 13 na mwezi 14 na mwezi 15, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia Abi Huraira. Abi Huraira asema, ausani khalili, amenusia bui wangu nisiache kila mwezi nifunge siku tatu, 13, 14, 15. Ama Alhamisi, Jumatatu, Mtume swalla sallam alikifunga, alipoulizwa akasema, dhalika yaumun wulidtu fihi, hii ni siku mimi nimezaliwa. Sasa kila ikifika mimi nashukuru kuzaliwa siku kama hii. Suala, je, mtu afaa kufunga siku alozaliwa? Kwa kuitakidi ni sunna wewe kufunga ha, lakini kwa kutaka tu ufunge yafaa, ila ikiafiki ni siku imekatazwa kama hii Jumatatu, ingawa ni sunna, ikiafiki ni mwezi 11 wa mfungo tatu au mwezi 12 wa mfungo tatu au ni mwezi 13 wa mfungo tatu au ni siku ya Idi, hufai kuifunga, nayo ni sunna. Je, itakuwa yako we mwenyewe? Mimi nafaa kufunga shukran lillahi kwamba nimefikia siku nilozaliwa, lakini bila kuitakidi kwamba hii siku ni sunna au hii siku iwe haikukatazwa, kama kuifunga Ijumaa peke yake kama Ijumaa na kufunga Jumamosi peke yake kama Jumamosi. Tuelewe, si haramu kufunga Jumamosi kama ni Arafa, kufunga Ijumaa peke yake kama ni Arafa, lakini ni haramu kufunga Ijumaa peke yake kama Ijumaa. Mathalan, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram, bora wa saumu baada ya Ramadhani ni kufunga mfungo nne. Yani saumu katika mfungo nne ni bora kushinda mwezi mwingine yoyote. Shahrullahi alharam, si Muharram, shahrullahi alharam, yani ni kufunga katika mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, Rajabu. Hii miezi minne hakuna saumu baada ya Ramadhani ni bora kufunga kuliko kwenye hii miezi minne: mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajabu. Wanazuoni wakasema kwamba waweza kufunga Rajab siku yoyote, kwamba ni katika shahrullah, waweza kufunga katika hii miezi minne, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajabu. Katika hii miezi minne siku yoyote waweza ukafunga kwa nia kwamba mimi nafunga ni katika ashhuril hurum, ni katika miezi mitakatifu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia yule sahaba, sum min alhurum watruk, funga katika miezi mitakatifu hii minne, funga siku yoyote na uache. Yani usifunge mfululizo, lakini waweza kufunga na ukaacha. Kadhalika ukiwa wewe funga saumu ya Nabii Allahi Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema afdalu siyami siyamu au saumu Daud, saumu Nabii Allahi Daud, kana yasumu yauman wa yuftiru yauman. Saumu bora ni kufunga saumu kama alivyokuwa akifunga Nabii Allahi Daud, siku moja akifunga Siku moja alikuwa hafungi. Sasa lazima utapambana na Ijumaa. Ijumaa utafunga, manake Alhamisi ukiwa umekula, Ijumaa utafunga, Jumamosi utakula, Jumapili namna hiyo. Siku nyingine utapambana Ijumaa utakula, Jumamosi utafunga. Na tumekatazwa kufunga Jumamosi. Tulokatazwa ifahamike ni kufunga Jumamosi peke yake kama Jumamosi. Mimi nadaiwa Ramadhani siku moja, nafasi yangu ni Jumamosi, si haramu. Mimi nadaiwa Ramadhani siku moja, mimi nadaiwa nadhiri siku moja, mimi nataka kulipa swaumu ilionipita katika swaumu za sunna, nataka kuifunga Ijumaa peke yake, lakini kwa ajili ya kulipa, si haramu. Wako baadhi ya wanazuoni wasema kwa sababu wametukua kaida idha ijtamaa mani'un wa muqtadhi quddima almani'u ala almuqtadhi, kwamba zinapopambana vitu viwili, kimoja kimeruhusiwa, kimoja kimekatazwa, twakwambia wewe acha kufanya ni bora kuliko kufanya. Madamu kuna makatazo na kuna mahimizo, tutatanguliza makatazo kuliko mahimizo. Lakini hii ni si kaida mutarida fi kulli shay, si kaida yaingia katika kila kitu ha. Kuna baadhi ya mambo huangaliwa lilokuwa ni al-aham. Saumu ya Jumatatu kama tumevizungumza, Mtume swalla sallam alielezea akasema, dhalika yaumun wulidtu fihi, hii ni siku mimi nimezaliwa. Na Alhamisi alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisemaje? Alisema hiyo ni siku tu'radhu al-a'malu ila Allah, ibada huoneshwa kwa Mwenyezi Mungu. Ibada kuna maonyesho ya kila wiki, kuna na maonyesho ya kila mwaka. Kila wiki ni Alhamisi, na ndio Mtume akasema napenda amali zangu zikioneshwa kwa Mwenyezi Mungu zioneshwe na mimi nimefunga. Na kila mwaka huoneshwa ibada za waja kila Shabani. Shabani ndio mwezi wa kuonyeshwa amali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika kuna saumu tumeisahau, nayo hupatikana katika kila mwaka. Kule nyuma tulipoelezea saumu za mwaka, saumu za mwezi, tumeelezea kwamba saumu ni aina tatu zinaopatikana katika kila mwaka, yani mara moja tu. Tukasema mfano wake ni saumu ya Arafa, Tasua, Ashura na saumu ya sita. Saumu ya sita sisi huita saumu ya sita ni saumu ambayo kwamba yafungwa baada ya kumaliza Ramadhani. Kuna ikhtilafi ya wanazuoni katika tafsiri ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittun min Shawwal fakaannama sama dahra kullah, mwenye kufunga Ramadhani akafuatisha siku sita. Sasa kufuatisha, wanazuoni wametofautiana katika kuifasiri, kufuatisha baada ya Ramadhani au kufuatisha katika huu mwezi. Manake baadhi ya madhehebu ya Imam Maliki muhimu thumma atba'ahu sittun, kuna riwaya thumma atba'ahu sittun min Shawwal, kuna riwaya imekuja thumma atba'ahu sittun bila min Shawwal, akafuatisha siku sita. Iko riwaya imefasiri hizi siku sita ziwe katika Shawwal. Kuna riwaya imekuja sittun mutlaq, si muqayyad, haikufungamanishwa nzalini. Wao wasema hizi siku sita waweza kuzifunga mpaka kabla hujamaliza Idi ya mfungo tatu. Una nafasi mpaka katika zile siku 10 wa layali na ashri ukafunga zile siku sita zako. Hizi siku sita, je, ni baada ya Ramadhani tu? Wengi wanazuoni wamekwenda kwamba bora zifuatane, baada ya Ramadhani ufunge, Wengine wakasema la, bora ziwe kwenye mfungo wa kwanza, na si lazima iwe ni mutawalia, ni bora zifuatane, lakini waweza kufunga leo kesho ukala, funga leo kesho ukala. Lakini kuna mulahadha hapa, yoyote, narudia tena, yoyote ambaye aliyekula mchana wa Ramadhani bighairi rukhsatin rakhasahu Allah, si, kwa rukhsa ambayo hakupewa na Mwenyezi Mungu, hawezi kufunga suna yoyote, na akifunga haiswihi, lazima mwanzo alipe. Yoyote ambaye alikula mchana wa Ramadhani bila ya ruhusa aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafai baada ya Ramadhani kufunga sunna yoyote kabla ya kulipa. Hukumu ni hii nini kwenye swala? Yoyote ambaye hakuswali kwa wakati mpaka swala ikatoka bila ya sababu ya msingi iliyowekwa na sharia, hafai kuswali sijui kablia, sijui dhuha, sijui nini, sijui nini. Mwanzo lazima ilipe ile swala. Na ndio utakuta watu wengi wakikosa swala asubuhi, mwenyewe ataipiga na dhuha zake ati ya dhuhuri, kisha ndo hulipa asubuhi. Zile dhuha zote zimeenda na maji. Atasema lakini silikuwa nimelala, na kulala si ni sababu za usingizi. Ni kweli, ila kwenye swala alfajiri. Sababu swala alfajiri imekuwa kwenye usingizi. Kulala ni moja katika sababu za wewe ukilala wakati ukaingia mpaka ukatoka huna madhambi, ikiwa umelala kwa sharti zitakanazo na ikiwa si kwa swala ya alfajiri. Yani nimelala kabla ya wakati, sawa, nikiinuka hapa mimi nina udhuru, siambiwi lazima mwanzo ilipe. Naweza kuswali sunna, haina neno. Lakini la, swala ya alfajiri imekupita kwa ajili ya usingizi, si udhuru. Ukiinuka popote immediately watakiwa mwanzo uilipe, baadaye ndio uswali sunna. Kadhalika kwenye saumu, kadhalika katika sunna za saumu tulizosahau ambazo zaja kwa katika mwaka tu mara moja ni zile siku tisia za mfungo tatu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ma min amalin ahabbu ila Allahi, hakuna amali yoyote ipendekezao zaidi kwa Mwenyezi Mungu kufanywa kama katika siku hizi al-ashr, ashru Dhulhijja. Masahaba wakamuuliza, wala aljihad, hata jihadi hushindwa? Ambia ibada ya miezi hii yashinda hata jihadi, ila mtu atoke yeye na alonacho mali yake yote, ende akapigane, afe yeye na mali yapotee yaangamie kwa ajili ya kumtetea Mwenyezi Mungu. Lakini ibada nyingine yoyote haiwezi kushinda. Yani ibada katika siku 10 za mfungo tatu ni ibada. Hata wanazuoni wanasema sadaka katika mfungo tatu hushinda sadaka katika Ramadhani, kwa nasi ya hadithi hizi ndio tumezisahau. Sasa swaumu ya sunna, uzuri kufunga ni vipi? Asema wa afdalu siyami nafli, na katika bora wa kufunga sunna, ukitaka kufunga sunna kwa njia nzuri, saumu yaumin ni kufunga siku moja, wa iftaru yaumin, na kula siku moja, yani si kufunga si kukula siku, au tumia mpangilio uliokuja kuelezewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba alikuwa akifunga mpaka tukidhania hatokula tena atamaliza, kisha akila mpaka tukadhania hafungi tena. Yani wiki nzima wewe umefunga, watu wana mashallah, huyu atashuka nao mwezi mzima. Baadaye wiki nzima umekula, watu wana hafungi tena, kisha warudi tena namna hiyo. Wa huwa saumu Sayyidina Daud alayhi salam, ni saumu ya Nabii Allahi Daud alayhi salam, alikifunga siku moja na siku moja kiacha. Kuna saumu ni karaha, si uzuri, lakini hupati madhambi. Madhehebu yetu sisi ya Imam Shafi Ni karaha ifradu yaumil jum'ati au sabti au al-ahad, lakini kwenye hadithi imekuja ni Juma na Jumamosi. Si haramu, lakini ni karaha ifrad. Ifradi maana yake nini? Stop hapo kamera, katukue Sennheiser tini pale, utaona pale kwenye nini pale, pale kwenye waya waya, fanya haraka ile DJI zitakazichajiwe. Poleni kidogo, sauti imepotea. Kama kuna chaji. Nyeusi utakiwa. Tia hapa, tia hapa kwenye nyeupe. Hapo kulipotunda hicho. Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah. Mambo ya huyo ile wakati. Allah Allah.
Naam. Saumu ni karaha ifradu yaumul jumaati, kuipwekesha siku ya Ijumaa kama Ijumaa na kuipwekesha Jumamosi kama Jumamosi. Lakini kama una deni, unadhiri, kafara, waweza nadaiwa siku moja, mimi nikamua nilipe siku ya Ijumaa, haina neno. Nikamua nilipe Jumamosi, haina neno. Saumu pamoja na haramu, ni haramu kufunga, lakini hizi haramu ziko aina mbili. Kuna ni haramu lakini yasihi saumu, yani wewe utapata madhambi ya kufunga ile, lakini saumu yako sawa sawa. Unajua hata swala saa ingine waweza ukaswali swala ikaswihi, tukakwambia huna haja ya kulipa, lakini una madhambi. Mfano, nikamjepea mtu kwenda nkatawadha maji, nikamjepea mtu maji nkatawadha, swala imeswihi, lakini nina dhambi ya kumtukulia maji yake. Si kumtukulia maji, nimeiba nguo nikaswalia. Tukwambie hii ni sahih maa alhurma, swala ni sawa sawa, lakini una madhambi. Sasa kuna na saumu, saumu sawa sawa, lakini utapata madhambi. Mfano, yani haramun maa siha, saumu ni haramu kufunga, lakini ukifunga itaswihi. Kivipi? Mke hafai kufunga saumu ya sunna bila ya idhni ya mumewe, ikiwa mumewe uko mjini. Narudia tena ieleweke vizuri, mke hafai kufunga swaumu ya sunna ikiwa mumewe yuko mjini bila ya idhini ya mume, lakini akifunga swaumu itasihi. Sasa mume wangu akija wa baada ya magharibi, je, akiamua kuja kwa ghafla ni lazima idhini? Basi idhini tu, mume wangu mimi kesho nitafunga, sawa, haina neno. Lakini mume wangu asa mume ametoka asubuhi amekunywa chai, mke wangu mimi sirudi leo, nitachelewa, pengine nitakuja Isha. Mke akasema madamu atakuja Isha, mimi sijanwa chai, fadhali nifunge sunna. Hiyo mmetiania, maana weza kutiania asubuhi ya saumu ya sunna, basi mimi fadhali mfunge. Saumu itaswihi, lakini alikupa ruhusa ufunge maa alhurma. Na saumu ya mtumwa bila idhini ya bwanake haramun maa adami siha, ni haramu na akifunga hupata madhambi. Na hapa taka msikilize vizuri, saumu yenyewe ni haramu na ukifunga haiswihi. Maana haiswihi, utapata na madhambi. Ya kwanza kufunga Idi ya mfungo wa kwanza, ikithibiti kwamba ile siku imethubutu, ima kwa kuonekana mwezi au wewe mwenyewe umeuona mwezi, au kwa kutangazwa na kadhi akatangaza kuwa maeneo yake mwezi umethubutu. Na hapa kuna nukta muhimu sana, napenda niigusie tena. Je, kadhi afaa kutangaza maeneo ya sokua yake? Mathalan tujalie kadhi atuambie imethubutu Saudia mwezi umeonekana, afaa, lakini yatulazimu sisi kufuata yale? La, kwa sababu yale matangazo yaliyotangazwa si matangazo kwa umethubutu kwake. Umethubutu kwa watu, lau tukakataa sisi kufuata hatuna makosa, kwa sababu tutakhtalifiana nao. Mimi leo nikawa na hakika na rafiki yangu yuko Saudia, na hakika amenipigia simu, bwana, mimi nimeuona mwezi, kwa hiyo kesho Ramadhani mimi nitamwambia Mwenyezi Mungu akutakabalie. Na muamini Mwenyezi Mungu amtakabalie, na madhambi la, kwa sababu ikhtilafu al-matali ni mu'tabar kwangu mimi, yazingatiwa, ni hoja. Lakini mimi kuna mtu namuamini 100%, Amenambia bwana, mimi mwezi nimeuona. Wewe uko wapi? Mimi niko Malindi na mimi niko Mombasa au mimi niko Amu. Nimemwamini. Lakini nikasema sina haja kufunga, nitapata madhambi. Ni lazima nifunge ikiwa yule alionambia kuna sidqul mukhbir, ukweli wa yule aloelezea. Ikiwa mwezi wa kuingia mwa Ramadhani yatosha bishahadati adlin, ikiwa ni miezi mingine adlaini, watu wawili wameuona, khalas. Sasa kiongozi anapotangaza, lakini ametangaza haihusiani na hii, yatakiwa viongozi wanaoshika mamlaka ya kuongoza mambo ya kidini watunge watu madhhabi yao, watu mashrabu yao, watu miondoko yao. Ni haki waambiwa ule mufti ataangalia ni al-arfaq, lakini kwa ami, lakini kutoa fatwa ala al-umumi ni lazima afutu kwa almadhhabu said, madhhabi yaliyoenea ile sehemu. Na sisi hatuisi madhhabi yasokuwa Shafi'i huku Sharq Afrika, na tuna hoja nayo. Huwezi wa kutuambia je, wampitiwa na wakati. Uliopitiwa na wakati ni wewe ambao kwamba huyaelewi haya madhahabi. Lakini hakuna jambo katika madhehebu ya Imam Shafi, Imam Abi Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal ila tuna hoja ambazo kwamba hazivundiki. Utakuta mtu aje tu ajitolee fatwa, bwana, hakuna masala ya mwanamume na mwanamke wakigusana huvundiana udhu. La, ni makosa. Almadhhabu said indana wayantaqidhu lwudhu almasu walmamsus, huvunjika udhu anayegusa na anayeguswa. Na Imam Shafi amefasiri Qur'ani akasema au lamastumun nisaa, kwa sababu lamsi yaja kwa maana ya kugusa, ndio dhahiri ya ibara falamasuhu biaidihim, ni kinaya kwa kuingiliana. Ya nini tutukue kinaya na dhahiri nasi dhahiri yake ni hii? Na haya ni masala yarudi katika masala ya ilmu ya usulul fiqhi, baina ya kufuata almujmalu walmubayyan walmutlaqu walmuqayyad wadhahiru wa utaangalia kipi, utatanguliza kipi, nasikh mansukh. Imam Shafi ana hoja ya nguvu hapa. Useme mpaka iwe wewe umemgusa kwa kutamani. Hii mpaka umeitoa wapi? Kwa sababu asli ni mimi kumtamani kila sokuwa maharimu yangu. Hivi yakubalika kiakili wewe mume umwambie mke wako, mke wangu, mimi sikutangui udhu mpaka nkuguse kwa kukutamani. Mke wako atakuuliza, kumbe mume wangu kuna wakati wewe hunitamani? Asli ni mume na mke nkutamaniana wakati wowote, mwanamume na mwanamke nkutamaniana wakati wowote. Ikiwa wewe wajiona huna matamaniwa, ukiwa na ndio kaona, subhanallah. Ndugu zangu, hebu nisikilizeni hapa. Madhambi yoyote yanayofanyika yana marhala tatu. Madhambi yoyote yanayofanyika na marhala tatu. Kuna madhambi huwezi kupata dhambi wewe kwenye ile dhambi mpaka ufikie kwenye daraja ya tatu. Kuna dhambi utapata first step, awalul wahla, mwanzo utapata ile dhambi. Dhambi zote kawaida kuna marhalatul wujdan, kisha idrak, wujdan na nuzuu. Mwanzo lazima kitu ukijue. Embe lile nimejua, idraki ni wujdan, zuri kilipata lile, laonesha tamu, laonesha hunukia, Laonesha, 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 hii yaitwa ujidani. Nuzuu sasa ndo kutukua. Sasa mimi ninapotamani kitu si changu, mwanzo mmepatikana idraki, imepatikana idraki, mmejua. Kisha ujidani ndo nkakipenda. Launka wale senti zile zimemwanguka, idrak, nkazitukue, wata nkazitukue zitanifaa. Hii ni yaitwa ujidani. Sijazitukua, lakini mimi audhu billahi minash shaitani rajim, nina dhambi? Sina, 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 mpaka niingie kwenye stage ya tatu. Ila dhambi za baina mume na mke, ukiliona koo tu ukasema ngali ya koo kilipata lile, ngali ya toto, ngali ya demu, ngali ya sijui mboko, ngali ya sijui, yani zile sifa za wanaume kusifu wanawake au mwanamke kumsifu mwanamume. Je, ni mpaka mpelekee mkono au mpaka msalimie? Ile kumwangalia akasema angalia chombo, ndhambi. Kwa sababu gani? Sababu awwalul wahla, from the beginning, first step, step ya kwanza, hatua ya kwanza, Mwenyezi Mungu ametuambiaje? Qul lilmu'minina yaghuddu, sitazame. Wa qul lilmu'minati yaghudduna, sitazame. First step Mungu ametukataza. Hatungojei ujidani, ni mzuri, ana body, ana shepu, ana kala, ana nyele, ana height, ana. Haingojei. Ile first, wenyewe wasema first sight, first love. Kumuona tu umempenda, khalas. Ile ukimwangalia ukammizia mate, dhambi. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu tuambia tufunge macho? Kwa sababu ukiona utatamani. Sasa wewe unaposema mke wangu mpaka nikuguse kwa kutamani, una walakin, kwa sababu negative na positive siku zote zikigusana lazima kutoke tete, shirara, sharara, tete. Sasa huwezi wewe ukafutu tu bwana mwanamke hakutanguli udhu. Sema madhhabi yaliyozoeleka ya Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, na huja yake iliyokuwa na nguvu na huja yake ilikuwa na nufudh ni kuwa idhal taqal maka Mtume sallallahu Mtume kaida tumewekewa kwamba kunapogusana mwanamume na mwanamke walokuwa ni wakubwa, ajnabieni, hawana ufamilia kati yao wawili, intaqadha almasu walmamsus, mmetanguka udhu mwenye kugusa na mwenye kugusa na mwenye kuguswa. Hii ndio kaida. Watu wamekuja, mtu amempa mtu talaka tatu, mwambie ni moja. Kwa madhehebu gani? Mwambie bwana, wanazuoni biijma'i, kwa madhhabu ya Abi Hanifa, madhhabu ya Imam Malik, madhhabu ya Imam Shafi'i, madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal, talaka tatu ni tatu. Na hii ndio alioifutu Sayyidina Umar, istajaltum amra rabbikum, ni mmeifanyia haraka. Mungu ameambia toa moya moya, wewe unataka kuzitoa zote kwa pamoja. Sasa ni katika makosa madhhabi al-said, madhhabi yalozoeleka, wewe uende na kinyume kwa kuyatangaza. Na ukisoma katika mipangilio ya fikihi kwamba kuna baadhi ya kauli mtu afaa kufanya fi haki nafsi ye mwenyewe, lakini katika kuelezea watu la, utaelezea kitu ambacho kimezoeleka. Hakuna katika jamii yetu ya huku East Africa ayuao talaka tatu ni moja. Haya mambo mapya. Sasa wakati unapotaka kututangazia sisi mwezi, hakikisha Angalia fiqihi ya Shafii yasemaje katika masala ya kutangaza. Una haki ya kutangaza wewe wakati kama hunu? Usijitangazie tu kaita balbala na fodha, tunga. Usihukumu ala khilafi almadhhab, kinyume cha watu wanachokijua, wakawa watu sasa hapa mapya haya yantoka yankuja kutoka wa, itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ni haramu kufunga siku ya Idi ya mfungo kwanza na Idi ya mfungo tatu, ikithibiti ile sehemu kwamba Idi sehemu wewe ulioko, kwa sababu yaweza kuwa wewe umetoka sehemu ni Idi, ukenda sehemu si Idi. Hukumu yake yatakuja hapa kuyazungumzia insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.